Tupo nyumbani kwa marehemu ambaye alikuwa mbunge wa jumuiya ya wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki EALA, Dr. Shogo Mlozi Sedoyeka ambaye alifariki alfajiri ya tarehe 13 mwezi huu wa 6 mwaka 2024. Tupo hapa nyumbani kwake Njiro, na tayari pembeni yangu nipo na mama mzazi ambaye tutakwenda kuzungumza naye hapa tupate kufahamu machache kumuhusu marehemu. Mama, pole sana kwa msiba.
Asante, pole sote.
Ya, mama, ni msiba mkubwa sana na umewagusa watu wengi kwa namna yake kulingana na namna ambavyo binti yako aliweza kuwa na mchango mkubwa sana sio tu kwa familia lakini pia jamii kwa ujumla wake. Kwa uchache tufahamu malezi yake alivyokuwa mdogo, alikuwa ni mtoto wa aina gani?
Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uzima wa kuweza kukaa na binti yangu takribani kwa muda wa miaka 45. Ni neema yake, lakini naomba niseme tu kwamba sisi kama wazazi tulimpenda zaidi binti yetu, lakini Mungu amempenda zaidi. Mimi ni mama yake, jina langu naitwa Queen Mwashinga Mlozi, na mimi nimekuwa mtumishi wa serikali takribani miaka 46. Marehemu Shogo Mlozi Sedoyeka ni mzaliwa wa kwanza katika familia ya Profesa Malongo Mlozi na Bibi Queen Mwashinga Mlozi. Ni binti ambaye alikuwa anajiamini katika kazi zake zote. Hata alipokuwa darasani alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuhoji, anapenda kuuliza, si kwa upande wa darasani tu, lakini hata kwetu wazazi wake. Alipenda sana kuuliza maswali, anapenda kujua. Na unajua kwamba mtoto ambaye mara nyingi anauliza uliza, unajua kabisa huyu anataka kujua, lakini alikuwa anauliza maswali magumu ambayo kwa njia moja au nyingine mimi niseme kama mzazi, alafu nikawa namwambia, mbona maswali yako yanakuwa ni magumu? Anasema, mama, hapana, nataka kujua. Alitaka kujua kwa sababu nafikiri ndio maana alipomaliza kidato cha 4 alichaguliwa shule ya sekondari ya wasichana ya Kilakala kuchukua masomo ya PCM, kwa maana ilikuwa ni physics, chemistry pamoja na mathematics. Amelelewa katika malezi ya kawaida, ya kawaida sana, na sisi kama wazazi tumemlea hivyo katika kumjenga ili mtoto hata kitoka nje anapokwenda kwenye jamii ya watu wengine, alikuwa ni mtu ambaye kwa lugha nyepesi tunasema alikuwa ni mtu ambaye ni wa low profile kwa sababu ya malezi tuliyokuwa nayo. Na katika kipindi kingine tulijitahidi sana kumfundisha pia mila na desturi za Wasafwa. Sisi wote wawili na mume wangu ni Wasafwa, tunatoka mkoa wa Mbeya. Kwa kuna kipindi tuliwachukua watoto wakae nyumbani kidogo wajifunze angalau kusalimia. Saa nyingine inakuwa ni vigumu watoto, kunakuwa na wageni nyumbani, unataka kumwambia jambo ambalo unataka mgeni asisikie. Sasa watoto unakuta anaongea tu Kiingereza, anaongea labda Kiswahili, lakini fikiria maisha mengine ya watu hawajui Kiingereza, hawajui Kiswahili. Angawa walipata fursa ya kuweza kusalimia tu, lakini tulijitahidi pia kila mara kuweza kuwasemesha tunapokuwa tumekaa nao. So Shogo ni mzaliwa wa kwanza, lakini ana mdogo wake ambaye naye ni mzaliwa wa pili, anaitwa Solo Malongo Mlozi.
Wewe pia umewahi kupita kwenye masuala ya uongozi, umewahi kuwa mwenyekiti wa UWT. Pengine siku ya kwanza marehemu Dr. Shogo anakufuata na kuambia na yeye pia anataka kuingia kwenye masuala ya uongozi, ulijisikiaje?
Kwa sababu nilikuwa ninamjua determination yake katika mambo mbalimbali, sikumshangaa kwa sababu mwaka 2020 wakati wa tunajiandaa na uchaguzi mkuu, alinifuata akaniambia naomba nifuatane na wewe, kwa sababu kipindi hicho mimi nimekuwa tayari nikiwa ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania, na tulikuwa kila mara tunafanya kampeni, tunafanya makongamano. Na ninakumbuka kwa mara ya kwanza tuliongozana naye tulipokuwa na kongamano la wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam, ilikuwa Novemba 29, 2019. Alikuwa pamoja nami, alijifunza vitu vingi, afu akaniuliza, kwa nini mama, watu wanapoomba kula wananyenyekea na wewe unanyenyekea unakaa chini? Nikamwambia ile ni kazi maalum, kwa sababu wewe unaomba, unapoomba huwezi kusema nipe, lazima utumie lugha nyepesi. Baada ya hapo akasema nitaendelea kuwa na wewe nikipata nafasi. Kwa hiyo akawa kila mara anahudhuria, basi anajifunza vitu vingi, anakuja tukifika nyumbani ananihoji, ninamwambia, anafurahi. Akasema lakini sikujua alikuwa na maana gani. Lakini baada ya muda sasa, mwaka 2021 akaniambia, mama, napenda mimi kugombea na mimi nikawa kiongozi, nikawa mwanasiasa, lakini sasa sijui naanzia wapi. Nikamwambia unataka kugombea? Akaniambia ndio. Akasema mimi sitaki kugombea ubunge wako kwenye majimbo wala viti maalum, mimi nataka nigombee ubunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nilimshangaa na baba yake akamshangaa, hata wengine aliowashirikisha ndugu zake wakamshangaa, wakasema wewe tangu lini umekuwa mwanasiasa? Akasema hapana, napenda. Kwa hiyo ilikuwa huo ndio mwanzo wa safari yake, na mimi nikampa mwongozo kama mama yake ambaye nimepita katika nyanja mbalimbali za uongozi. Mimi nishakuwa mwalimu mkuu shule za msingi, nishakuwa mkufunzi chuo cha walimu Morogoro, nishakuwa afisa elimu wa manispaa ya Morogoro, lakini baadaye niliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya. Nimefanya kazi ya ukuu wa wilaya kama mwanasiasa na sio mbobezi, lakini unajifunza kutokana na mazingira. Nimekuwa mkuu wa wilaya takriban miaka 10. Nimehudumu wilaya ya Ukerewe kama first appointment, nikahamishiwa Singida, nikaenda Urambo, nikamalizia na Tabora, lakini mwaka 2018 ndipo nilipoteuliwa kuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake. Kwa hiyo nilikuwa na mambo mengi ya kumwambia na kumsihi na kumfundisha pia na kumuongoza. Alikuwa anafurahi na kila siku alipenda kujifunza. Na kipindi sasa wameanza huu mchakato wa kugombea, nikamwambia lazima uombe kura. Akasema sawa. Kwa hiyo akawa anajiandaa kidogo kidogo. Kumbuka naye alikuwa anafanya kazi, nikamwambia lakini usiache kazi yako. Unafanya tu siku za Jumamosi upata nafasi unakwenda kuomba kura.
Sawa mama, tuhitimishe kidogo, pengine kitu gani ambacho utakikumbuka zaidi kwa binti yako marehemu Dr. Shogo Mlozi Sedoyeka enzi za uhai wake mpaka hivi sasa ambapo ameweza kutwaliwa na Bwana?
Nitamkumbuka kwa mambo mengi sana. Kwanza, alikuwa anapenda kujituma. Alikuwa na bidii sana darasani. Nakumbuka mtoto wangu alikuwa anasoma sana sana sana.
Nitalala, nitaamka kusoma, mbia najiandaa kwa mitihani, najiandaa kwa kitu fulani. Kwa alikuwa anajituma. Alikuwa hapendi kubeba bebwa. Anafanya mwenyewe. Na kama kitu hakiwezi, anaenda kwa mwalimu, anaenda kwa wazazi wake. Kama nilivyosema, wazazi tumebahatika kuwa na elimu na babake ndio zaidi kuliko mimi. Kwa alipata fursa kubwa ya kuweza kupata uelewa wa kutosha. Lakini pia binti yangu ni mpole sana. Ni mpole kweli kweli. Hana makuu. Dr. Shogo alikuwa hana makuu. Hana. Yeye ni kama nilivyosema, alikuwa ni mtu wa kawaida. Yaani alikuwa ni rafiki wa kila mmoja. Na alikuwa na upendo wa kila mmoja. Upendo kwa wazazi, upendo kwa ndugu zake, upendo kwa jamii, upendo kwa kila mtu. Na alikuwa ni msaada mkubwa kwa kila mmoja. Yeye uzuri ni kwamba aliweza kuendelea kusoma tangu alipoingia darasa la kwanza mpaka amemaliza PhD. Alipenda kusoma na alisema, mama, mimi napenda nisome, nimalizie, nifike kuwa daktari ili nisirudi nyuma. Namshukuru Mungu mpaka hapo. Shukuru Mungu sana. Na pia Shogo ni mcha Mungu. Alikuwa mwanakwaya kanisani, hata alipokuwa hapa anakwenda kwenye jumuiya, anakwenda kusali kanisani. Alikuwa anapenda. Alikuwa anapenda, alikuwa na upendo sana. Sijui hata niseme nini.
Sawa, mtazamaji wa IAA TV, tumetoka kuzungumza na mama mzazi wa Dr. Shogo Mlozi, Mama Queen. Tumeweza kuzungumza hapa kupata walau mawili matatu, historia fupi ya kuhusiana na mpendwa wetu na mambo mengi ambayo mama ameweza kutuelezea hapa. Tutaendelea kukujuza kadri muda unavyozidi kwenda, lakini taratibu zote za mazishi na namna ambavyo sherehe hii ya mwisho ya kumwombea mpendwa wetu itakavyofanyika tutakuletea hapa hapa kupitia IAA TV ya Chuo cha Uhasibu Arusha. Asante sana, naendelea kutufuatilia.